Naomba nitumie tu nafasi hii kufikisha ujumbe mahususi kwenu ambao tumewapa leseni sisi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na tumewapa mahususi kwa ajili ya kutoa matangazo kwa umma, lakini kwa lengo la kuelimisha, kuhabarisha na hata kuburudisha. Na vyombo ninavyoviongelea ni vile vinavyohusiana na kurusha matangazo kwa njia ya redio, televisheni za aina zote, za kawaida na za mitandaoni, mpaka za waya au cable kama ambavyo zinatumika leo. Lakini tukumbuke pia kwamba TCRA kuanzia mwezi Julai ilikutana na vituo vyote vya utangazaji kwa lengo la kutoa elimu na kukumbushana juu ya umuhimu wa kuzifahamu kanuni ndogo za utangazaji wa masuala ya uchaguzi, au kama ambavyo mnazifahamu muda mrefu kama Code on Political Party Elections Broadcast ya mwaka 2015. Sasa elimu hii ililenga kuhakikisha kuwa watangazaji na waandishi wote wana elimu sahihi ya kanuni hizi na kwamba watatangaza habari zote za uchaguzi kwa weledi wa hali ya juu. Sasa kwetu kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, inasikitisha kuona kwamba tayari ukiukwaji wa kanuni hizi umeanza kujitokeza. Hii inadhihirisha kuwa ama vituo vyetu havizingatii matumizi ya kanuni hizi au vinapuuza matumizi ya kanuni hizi. Lakini vile vile imejidhihirisha wazi kuwa vituo vingi vya utangazaji vina leseni ambazo tumewapa, lakini hawasomi masharti ya leseni zile, kwa sababu kanuni za leseni au kanuni ya leseni za mawasiliano, kwa mfano ile ya 39 kanuni ndogo ya pili, inawatakeni na inavitaka vituo vya utangazaji kuhuisha leseni zao zinapoelekea kwisha. Unatuma maombi mwaka mmoja kabla. Nimewapa tu mfano huyo. Kwa hiyo natoa rai kwa vyombo vya utangazaji vyote kuzingatia kanuni ndogo za utangazaji wa masuala ya uchaguzi na zile za Tume ya Uchaguzi ili ziwawezeshe kutangaza masuala ya uchaguzi kwa weledi mkubwa na hivyo kudumisha amani ya nchi. Niseme tu vile vile kwamba, au nitoe wito kwa watumiaji sasa wote wa mitandao, ikiwemo hii mitandao ya kijamii, na hususan wale wasimamizi wa makundi, administrators wa groups zile, lakini pia wanachama wa vyama vyote vya siasa kuzingatia matakwa ya kisheria kuhusu masuala ya uchaguzi tunapohusisha mitandao ya mawasiliano. The keyword, tunapohusisha mitandao ya mawasiliano, maana ndiyo tunayoisimamia sisi.